Si ndivyo? Ni ngoma ambayo T-Boy 360 alikuwa anasema angependa kufungulia nao show today, and too bad this is his favorite song alisema, and too bad ameshindwa kuwepo na sisi kwa siku ya leo. Ni Funky Friday ya 5 Select, ni ile show ambayo inakimbiza kuliko show zingine zozote. Big up to you ambao umetune in ndani ya EATV ukiangalia 5 Select, show ambayo inakupa kile ambacho unakihitaji daily. Naitwa Queen of 5 Select, naitwa Shimini, naitwa oh my gosh, oh my gosh, naitwa Vanilla Dama. I'm going to be with you mpaka pale mwishoni nitakaposema adios. So all you have to do ni of course stay tuned mpaka pale nitakaposema adios. From then maybe unaweza ukatake a little break kwenda maybe washroom au kushika simu yako na vitu kama hivyo. And of course too bad we couldn't be with T-Boy 360. He's not feeling okay, lakini tunamwombea my brother get well soon. Maybe on Monday tutaweza kuwa naye, lakini hakuna kilichoharibika guys. So mimi nataka nijue issue moja tu, okay? Kila mtu ana simu yake mkononi. Watu wengi hawapendi kushare vitu ambavyo viko kwenye simu yao, but wewe kwenye simu yako ni kipi ni cha siri zaidi? Is it message zako ama ni picha zilizoko kwenye simu yako? Kuna ile ambayo mtu akishika gallery yako hadi jasho la kutoka, like don't touch my phone. Au kuna yule mtu ambaye ukishaenda kwenye message tu akifungua WhatsApp message au message za kawaida unapata ka pressure kidogo. So niambie ni kipi cha siri zaidi kwenye simu yako? Is it messages ama ni picha? Alafu dondosha comment zako kwenye Facebook page yetu ambayo ni facebook.com/tv.tv. Ukiniambia what's happening, what's going down, na kama message unaniambia message, na kama ni picha unaniambia ni picha. Alafu nikifungua safe, don't worry, I'll tell you faida za kuongea na mtu aina yoyote in case ukiwa na tatizo, ukiwa in trouble au ukiwa katika matatizo ambayo ungependa kuongea na mtu, there is faida ya kuongea na mtu aina yoyote and stuff like that. Every Friday tuna tamaduni ya kubatoisha video mbili ambazo tunadhani hizi yes, kama vile mafans wa decide ipi ni bora kuliko nyingine, okay? Ya kwanza ni ya French Montana featuring Swae Lee aliyefanya inaitwa Unforgettable, right? Amefanyia Kampala, design fulani kama mitaa ya kitaa kitaa hivi, dirty dirty places, sio fancy places zenye magari na nini. Alafu B ni Pitbull pamoja na Stephen Marley, mtoto wa Bob Marley, anakuambia I got, I got, I got, I got option. So it's all up to you kuangalia na kujua ipi ni bora kuliko mwingine. Press play. Swae Lee alisema anampenda sana mtoto wa Obama yule, si ndivyo? Lakini tu hatujajua iliishia wapi hiyo issue. Alafu pia French Montana kwenye hii ngoma alitweet katika page yake kwamba aliyekuja Africa akakuta dances ambao anacheza vizuri zaidi hata ya Chris Brown. So alitoa bonge moja la shavu kwa watu wa Africa. That's video A. Kama unaikubali French Montana featuring Swae Lee Unforgettable, piga kura kama A. Lakini kwenye B twende tukamcheke Pitbull pamoja na Stephen Marley anakuambia I got option. So fanya kuipigia kura, unadhani ipi ni bora kuliko nyingine, A au B? Yani ufanye usiharibu kura yako, yani make sure ni your vote goes out. Alright, so naitwa Queen of Five Select Shimi, na leo amezaliwa malkia mmoja. Happy birthday kwanza kwa aliyezaliwa siku ya leo. Tunakupenda. Amezaliwa Queen Elizabeth wa pili. Yes, of course ni mzao wa England kwa sababu ni malkia, so unajua all the way from England. Anatimiza miaka 91 leo. So kama umezaliwa siku ya leo na wewe ni mwanamke, I'm sure you have to feel like a queen kwa sababu umezaliwa pamoja na malkia mkubwa sana duniani, Queen Elizabeth. Aha, big up to you. Na pia Quick Rocka amezaliwa siku ya leo, yani mwanamuziki wa wapo pa Bongo Flava na kazi zake zinajulikana all over the place. Big up to you Quick Rocka. I love you so much. Pamoja Aika na Naril, right? Aha. Aitham, yes. Na Rosary wamezaliwa siku ya leo pia. Alright, ndo nimeambiwa sasa hivi muda si mrefu. Rosary, big up to you. Alikuja kwenye interview tukafanya naye story mbili tatu. Happy birthday to you guys. Na pia picha ya siku of course ni too obvious kwa sababu jana niliandamwa sana na Tibwa nikaambiwa I should make sure nakumbuka huyu dada kwa sababu angependa kuwa picha yake ionekane kwenye TV na of course nimemfanyia hivyo. Anaitwa Edna au jina lake lingine anaitwa Diana Dana, okay? Anatoka all the way from Arusha, kumbe ni Chuga girl kama mimi. Birthday yake ni Januari 21 na alisoma Arusha Day Secondary. Big up to you. Na sio kwa juhudi zote hizo. Jana alituma comments akasema kwamba wasichana ndo huwa hawapendani zaidi kutokana na chama topic tulikuwa tunadiscuss jana. Guys, Funky Friday at 5 Select, and kama vile tunamalizia this week, so looking forward to another week and we cannot wait to see another week, lakini of course tutakuwa na weekend ndefu ambayo kila mtu anaifurahia. Ikishafika Friday, mfanyakazi anayesoma nini, of course tunafurahia Friday kwa sababu we get to pumzika and stuff like that. So big up to you ambao unaangalia 5 Select, please dondosha comment zako kibao, yani nyingi nyingi sana, usio na limit, dondosha nyingi nyingi sana kwenye Facebook page yetu ambayo ni facebook.com/tv.tv. Na kama jana unakumbuka tulifanya interview na vijana wawili ambao tulisema ngoma zao yani kama vile design inafanana, Na ngoma ya Serereka. So this time we had to look for the producer mwenyewe, tupige naye story mbili tatu, tujue what's happening, ngoma na ngoma hii imefanana na nyingine na kazi zake nyingi ameshawahi kuzifanya before and zinazokuja, si ndivyo?
Yeah, poa.
Mambo. Watu wangependa kujua tuko na nani, producer gani, si unajua kutoka studio zipi?
Okay. Wananitaga YOGO, Young Gifted Bodies of Talent, Yogo Beats kutoka TNT Music Production. Yeah.
Alright, pia tuko na msanii ile nikwambie ile mimi siwezi kunguruma ile. So inabidi unisaidie tu kunguruma mwenyewe.
Haina shida, ifike huko. Bwana, mimi ni Salum Simba. Taja Salum Simba unamaliza na ha, Simba unguruma.
Simba afu unafanya hiyo ha. Mimi ngambia siwezi kufanya hiyo ha. Okay, so tayari kuna msanii ambaye anajulikana kama Simba.
Yeah.
Asa wewe ni mtoto wa Simba au ni inakuwaje yani?
Ile zinapokuwa Simba huwa ni mtoto wa Simba na Simba huwa mzazi wa Simba.
Kwa hiyo wewe ni mzazi wa Simba?
Naweza kuwa mzazi wa Simba, naweza kuwa mtoto wa Simba.
Haiwezi ikawa kwa sababu wewe ndo unajua ukweli. So yani haiwezi kutegemeana maana
Aha.
Iko systematic, anajibu.
jibu unalo wewe. Yeah.
Okay. Mimi ni mtoto wa Simba. Yeah, man.
Alright.
You know?
Sababu ya kujiita Simba I'm sure ni kwa sababu ni mkali na unahisi, si ndivyo? Kwa sababu sifa za Simba ni kwamba ni mkali na nini, umejifananisha na yule mnyama kwenye pori kwamba tabia zake mara nyingi na jinsi alivyo mfalme wa jungle pori ndo the way ulivyo, si ndivyo?
Yeah, serious. Yeah. Yeah, looks like.
Eh.
Yeah.
Kwa unahisi labda unaweza ukatikisa ile game la Bongo Flava.
Nitatikisa ndo naanza, lakini naelekea huko na nitafanya kitu kizuri zaidi.
Alright, poa. So kwenye dongo letu la leo ni kwa watu ambao hawawezi kujikubali. You know what I mean? Kuna watu ambao yani they're good, yani wako vizuri, hawajakosea lakini hawajikubali, yani mpaka uje umwambie you can do it, fanya hiki, fanya kile, mpaka umpush behind, yani umwimbie ndo ataanza ku make progress kwenye anachokifanya. Unajua, jikubali, hata kama unahisi hichi kitu mbona kabla nakosea, no, usianze kujishtukizia, just fanya kwa sababu unajikubali. Kuna mtu anaweza akakosea lakini amekosea kwa kujiamini to a point hata huwezi kumwambia umekosea kwa kumcheka au kwa kumkebei. Unaona, una calm down kidogo afu unaambia nahisi kama vile umekosea. Umeona? Kwa sababu umejikubali, umeona? Kwa ukijikubali you can make a step forward. Ukijikubali utaacha kusikiliza maneno ya watu ambao yana let down and stuff like that.
True that, true that.
Jikubali, that's all I'm trying to say.
True that.
Jikubali katika everything you're doing. Jikubali. Hata kama watu wanakusema vibaya, jikubali.
True that.
Wewe sema tu mimi sio wanachonifikiria.
Yeah, man.
Okay? So, yeah.
True that.
That's it. Ngoma zako nyingi design kama vile zinaanza kufanana sasa, yani touch zile zile tunazozisikia kwenye hii tunaisikia pia kwenye nyingine na nyingine.
Uh-huh. Yeah.
Kuna mtu alishakwambia hivi na baada ya kukwambia hivyo ulimjibuje?
Okay, mimi ni producer ambaye kidogo ni labda niseme labda maybe niko tofauti sana.
Okay.
Mara ya kwanza nilikuwa nafanya kazi as a Yogo, mimi kama mimi, lakini ikafika hatua nikahitaji kuwa na music director, kitu ambacho production nyingi Bongo zinakosa. This time na music director. For hizi track ambazo maybe unazisikiza this time ni track za miaka miwili nyuma. So track ambazo labda nimetengeneza miaka kuanzia mwaka jana kuja leo, hapana, ni miaka mwaka juu, mwaka jana kurudi nyuma huko ndo kazi ambazo maybe ndo zinatoka this time. Mwanzo nilikuwa sina music director, lakini this time na music director, nina watu wako nyuma yangu wanahakikisha kazi zangu nazozifanya ziwe zina ubora mzuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Kipi ni bora? Kuwa una produce aina moja ya mziki unakuwa specific kama madaktari wengine wanakuwa ni specialized kwa ajili ya operation tu au kina mama tu. Wewe ni bora ni kipi kuwa bora? Kuwa specialized katika mziki wa aina moja au kuwa na uwezo wa kufanya miziki ya aina yote? Unadhani kipi inakuwa ni bora katika hili game?
Jina langu naitwa YOGO, Young Gifted Baddest of Talent.
Yo go. Okay.
Mi ni mtu ambaye nimeblessiwa na Mwenyezi Mungu na siwezi kufanya muziki wa design moja kwa sababu mimi ni mfanya biashara.
Okay.
Music is business. Mimi ni mfanya biashara.
True.
Sasa for example, sasa mtu anakuja kwenye product yangu anakosa alikuwa anahitaji chukue mfano kama mtu wewe una duka lakini labda umejicategorize labda wewe utakuwa unauza tu mayai kila siku.
Okay.
Ina maana kuna watu ambao labda kwenye mtaa huo wanahitaji kupata nini? Chukue nini? Kupata mchele, watashindwa kupata kwako.
Okay.
Ina maana sio mfanya biashara mzuri.
Sio mfanya biashara mzuri, okay.
Mimi ni mfanya biashara ambaye kwamba nategemea kila mtu atakayetaka kufanya kazi na mimi kutokana anataka kufanya kazi na Yogo, hiyo product anayoitaka lazima kwangu ataikuta. Siko systematic labda kwamba mimi labda napiga sana hip hop au napiga singeli au napiga taarabu no.
Ah.
Mimi ni mfanya biashara.
Ah.
Kwa unapokuja kwenye duka langu Ni lazima kila product unayoitaka ukutane nayo.
Yeah, true that.
Yeah.
Okay, nifungulie sasa hivi nitakwambia point tano na faida za kuongea na mtu ukiwa na tatizo la aina yoyote. Well, of course cha kwanza inakusaidia kupunguza mzigo wa moyo kwamba you have a problem. Let's say hata kama tu na mtu amekuboa au you have your own personal problems. Ukimweleza mtu kuna mzigo fulani moyoni mwako unakuwa umeuachia, okay? So cha kwanza faida yake ni kuachia mzigo. Kitu kingine inakufungulia options ya kupata msaada. Unajua, mimi ukinieleza tatizo lako, let's say kuna pesa ulikuwa una expect ingie leo mchana lakini haijaingia, mshikaji anakuzingua, hajapokea simu, alafu ndio ulikuwa una expect hiyo hela uende nayo lunch. Sawa? Faida ya wewe kunieleza hii tatizo, nitakuwa sijakusikiliza tu, ila naweza nikasema you know what, twende mimi nitakutoa lunch, alafu who knows, naweza kunilipizia hiyo pesa yangu siku nyingine. Umeona? Kwa hiyo inakufungulia msaada, like options za kusaidiwa. Na kitu kingine pia mtu anaweza kukusaidia sio kipesa tu, bali kimawazo pia, au kwa kuku comfort, how do you say comfort? Like kwa Kiswahili, comfort, kushauri na yes.
Kukushauri, kushauri.
Ushauri na vitu kama inawezekana labda tatizo la kifamilia, kwamba mtu mwingine hawezi kulisolve. Kwa hiyo ile anavyokutia moyo kwamba usijali pia inaweza kusaidia, unajua tatizo linakuwa linapungua uzito. So kuna faida nyingi za kumweleza mtu tatizo lako kwa kumweleza tu kwamba kitu fulani, you never know atakusaidiaje. Nifungie safe after tena kwenye short break, we'll be right back. Don't go nowhere. Best queen ever when I run this show, and I feel pretty about it kwa sababu of course queen mwingine amezaliwa siku ya leo, so feeling all like a queen and stuff like that. So Simba, Sina Kinyongo, tueleze story kuhusu ngoma yako Sina Kinyongo.
Yeah. Okay. Sina Kinyongo kwanza ni ngoma ambayo iliandikwa kitambo kirefu kidogo kilichopita. Maana kumbuka niliandika 2013. Lakini sikupata muda wa kuweza kuipublish na kuirecord. Nilikuwa nayo na ilikuwa kama my first song kuikubali kusema kwamba hii hapa nimeandika kwa design hii na inatakiwa iende ikute jamii.
Okay.
Umeona? Lakini kuna zingine ambazo nilishaandika. Nilikuwa na tabia ya kuandika naweka kapuni, naandika naweka kapuni, lakini hapa nikaona kidogo kama inakuja hivi na sijawahi kurekodi. Kwa hii hapa ikawa kama ya kwanza kurekodi na nimeiandika hii kwa sababu it was an idea comes in my mind. Umeona? Ingawa kuna vitu ambavyo watu wengine hufikiria kwamba imepelekea, lakini nope, mimi niliandika kwa sababu ya it was my idea.
Ilikuwa ni idea yako mwenyewe.
Sijafuata idea ya mtu wala issue ya mtu yeyote ile, ingawa kuna maneno mengi yanasemwa kwa ambao wanaifahamu hii hapa song na kuisikia.
All right, poa. I think we should press play right now, eh?
Yeah man.
Press play wale. Sasa katika hizi kazi mbili hizi zinafanana kwenye beat, kwenye yani kuna yani mfanano, you get what I mean?
Mfanano.
Au kuna sikio moja yani kwenye hizo zote hizo mbili kuna kitu kimoja. Tumekaa na timu yangu tukasema na hii na hii, na actually tungeweka na ile ya jana kwa sababu jana tulisikiliza tukasema mbona isikiza Serereka, yani actually ile beat ya jana tungeipause, like maneno yangetolewa, mtu anaweza kaimba Serereka, you see?
Yeah.
So ni kama vile unafanya kazi ile ile, unabadilisha kitu kidogo tu.
Okay, ngoja nijibu kwenye hilo kwanza. Kuna kitu ambacho watu wengi maybe wanakosa kwenye mziki wetu.
Okay. Okay.
Let's say tuchukulie mfano mzuri, tuseme Mr. T-Touch. Ningependa kuwazungumzia watu kwanza hapa. Namzungumzia mtu kama Sei, namzungumzia mtu kama Mesen Selekta.
Okay.
Unaelewa? Namzungumzia kama Abidadi. Nazungumzia producer.
Okay.
Namzungumzia mtu kama P-Funk Majani. Ni maproducer ambao wana touch yao ya mziki wao. Identification ni kitu kikubwa sana kwenye mziki wetu.
Okay.
Unapokosa identification, basi ni tatizo. Unakuwa producer ambaye hauko systematic. Mimi nimesema labda nafanya mziki wa design tofauti tofauti tu, lakini kuna uwanja wangu wa kutamba. Unaelewa uwanja wangu wa kutamba. Maybe labda niseme labda sample ambazo nimetumia kwenye Serereka au sample nilizotumia kwenye nyimbo ya Hajanito ni sample ambazo zinafanana, lakini ni type of beat difference.
Yes. Okay.
Ni sample ambazo zinafanana. Maybe labda mimi napenda sana kupiga Arabic. Ukisikia beat ya Serereka ina Arabic, imeanza na Arabic. Ukisikia ya Arabic, ukisikiza kwenye beat ya Hajanito tin ti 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 ri ri ri, yes, ya Arabic.
Yeah. Okay.
Hiyo ndio kitu labda ina confuse watu, lakini mimi ni na mtu ambaye anapiga Arabic. Sasa mtu akisikiza zile Arabic anaona kama this is the same, lakini haziko sawa.
Yeah.
I'm sure mpaka mtu awe anajua mziki kiundani zaidi ndio anaweza.
Yani anajua yani ame take time sana kujua yani.
Yeah.
Alafu kwa mfano mimi hapa najaribu kueleza kwa lugha ya kiufundi kwamba mimi napiga Arabic.
Yes.
Sasa pale nimepiga Arabic, kwa mtu anachofanya akisikia ile Arabic anajua this is a Yogo.
Yeah.
Ndio maana from muziki tunachukulia kama mtu kama kusikiliza Ryan Leslie, the big producer.
Okay.
Unamjua Ryan Leslie? Ukipiga beat ya Ryan Leslie unajua this is a Ryan Leslie.
Okay.
That's true.
Ikipiga beat ya Timbaland unasema this is Timbaland. Ikipiga Scarstochi unasema Scarstochi. Swizz Beatz is Swizz Beatz.
Okay.
Wengi wanakosa, maproducer wengi, nasema sisemi kwa ubaya, lakini maproducer wengi wa nyumbani kwetu hapa Bongo tumekuwa maproducer wengi wa kufuata mkumbo. And maybe sasa ukitamba mziki wa design fulani, basi maproducer wote watapiga mziki huo.
All right.
Ukibadilika mziki, basi maproducer wote wanahamia huko.
Wote wanahamia kule.
Sasa inakuwa haitufanyi sisi kuonekana wakubwa sana kwenye swala la ufikiriaji.
Yeah, true. Yeah, I feel like kama mtu alikuwa na hiyo confusion sasa hivi ameshapata something clear kwa sababu umeelezea kiundani more than what I expected. Tuende kwenye short break, tukirudi tuta discuss chama topic and of course piga kura video ambayo nadhani iko bora kama ni A ama ni B. Alright, nitamwambia. Ni time ya Chamber Topic na Queen of 5SELEKT Shimi, nakwambia ni kitu gani ni cha siri zaidi kwenye simu yako? Is it messages ama ni picha? Yaani mtu akiingia kwenye gallery yako unapata kajasho, au akifungua message zako za WhatsApp au za kawaida, ipi unakuwa very uncomfortable kwa sababu ni cha siri zaidi? Tuanze hapo kwako.
One of course mimi mtu akifungua message zangu ndo kitu ambacho najisikia vibaya zaidi. Yeah, siweki password kwenye simu yangu kwa sababu najiamini. Lakini ukiinterfere kwa
Kwa watu wanaweka simu password kwa sababu hawajiamini.
Ah. Ukimwona mtu anaweka password kuna vitu vingi anavificha. Mimi sifichi vingi sana isipokuwa message sitaki ufungue.
Okay.
Na sipendi nikuzuie kwamba usende. Ukifungua it's okay, lakini I dislike that. Yeah.
Poa. I think okay, yeah, ni maoni yake. So kwako?
Ni message.
Messages.
Yeah.
Da.
Kwa sababu msikiliza, hata nazungumzia kwamba uje message kuna sometimes kuna vitu ambavyo very personal, yani very personal, unajua picha kila mtu anazo, unajua.
Personal, yeah.
Alafu kwa sababu labda niseme mimi ni mtu ambaye niko straight sana na vitu vyangu, labda sio mtu wa labda picha za ovyo, mtu anaweza akanitumia picha za ovyo, siwezi kukaa mimi kucheck time yangu tena nianze kudownload picha za ovyo.
Yeah.
Hii kitu siwezi kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo ukiingia kwenye simu yangu utakuta picha zangu yani. Sasa it's okay kuangalia picha zangu, lakini ukitoka kwenye swala la picture afu ukaja kwenye swala la message, message huwezi jua.
Okay. Yeah. Messages.
Unajua sisi sometimes unaweza ukawa unambeg mtu yani, alafu mtu akasema ah, sasa wewe unambeg mpaka huwa nini?
Yeah.
Mtu ambao labda unamchukulia poa, lakini mimi kuna time nambeg, namuomba msamaha labda na shida na
Yeah. Alright, kwangu mimi nahisi kama picha hivi sio mwanangu. Wewe soma message zangu zote tu cause of course mimi I won't text you anything.
hiyo mama,
Ni mawazo umesema wewe messages mimi kwa upande wangu.
inategemea unaweza
Kwa upande wangu mimi, yani simu si ya kwangu mwanangu. Kwa mimi najua matumizi ya simu yangu, si ndivyo?
inategemea unapiga picha za design gani pia.
No, mimi nakwambia hivi, picha kwangu ni cha siri kuliko messages.
Yeah. Kwa nini picha ni za siri sana?
Of course ishakuwa siri kwa siwezi kukueleza. Yani there's no point ya yenyewe kuwa siri afu nikakueleza. So kwangu kwenye picha, yani ukishika gallery yangu of course lazima kuangalia wana vipi unaelekea wapi huko.
Unajua wewe unaenda wapi?
Hapana.
Wewe unafanyaje wewe?
So yeah, ni simu yangu, nimenunua kwa pesa yangu, so na matumizi
Wow.
Yeah.
Sawa, it's okay.
yangu mwenyewe ambao
Yeah.
Lakini why picture?
yeah.
Why picture? Kwani sio message?
Sikukuuliza kwa nini messages, so just feel free. Dondosha comment yako ukiniambia kati ya messages au picha ni ipi ambayo nadhani ni ya siri zaidi kwenye simu yako. Asanteni sana kwa kuja.
Shukrani sana.
Yes, I hope tutapata kazi zenu zingine.
Yeah.
Alright? So amtakaa sana and stuff like that. Alright.
Yeah, of course.
Pia nimeshukuru kwa majibu yako yako very, yani ya kiusomi zaidi and stuff like that.
Amna, kawaida, kawaida.
Until next week guys, I love you guys so much. Wanaita Queen of 5 Select. Ni follow katika Instagram @VanillaDama. Mshindi wa video battle ni A. Till the next time, I love you. Mwah, mwah, mwah.